Ndiyo mti wa msalaba ambao wokovu wa ulimwengu umetundikwa juu yake.
Wengine tuketi. Nafasi inayofuata ni kuabudu msalaba mtakatifu. Ataanza mhashamu baba askofu, atafuata padre, kishapo mashemasi, kishapo mseminari, kishapo ministranti, kishapo tutafuata waamini wengine kadri utaratibu nitakaoutoa. Namna ya kuja kuabudu, utapiga goti kwa mara ya kwanza, utapiga goti kwa mara ya pili, goti kwa mara ya tatu, unakuwa kwenye msalaba kabisa. Ukifika hapo utagusa msalaba na sio kuubusu kama baba askofu anavyofanya anavyotuongoza. Hapa mbele itakuwepo misalaba mitatu, yaani msalaba katikati na kulia na kushoto. Mbele ya lango kuu la kanisa itakuwepo misalaba miwili, na mbele ya mlango wa wanakwaya utakuwa msalaba mmoja. Tunapokuja hapo, mstari uwe mmoja kama vile watakavyotuongoza walinzi wa humu kanisani. Naomba tuwatii, tuwaheshimu, twende taratibu kwa ibada na kwa unyenyekevu. Katika nafasi hii ya kuabudu, kwaya moja itaimba, ikimaliza wimbo wake itafuata kwaya nyingine kadiri tulivyojipanga.